Polisi imeripoti kuwa watu 45 walifariki dunia wakati wa mkanyagano uliotokea jijini Dar es Salaam wakati wa hafla kumwaga aliyekuwa rais wa nchi hiyo Daktari John Pombe Magufuli. Kamanda wa kanda la jiji hilo Lazarus Mambosasa ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wananchi waliokosa subra walianza kusukumana na kusababisha ajali hiyo. Nimezungumza na Ann Henga, mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu, kuhusu tukio hilo, na kwanza ameanza kwa kuzungumzia tangazo hilo.
Swala la ripoti hii iliyotolewa na polisi tumeiona na kuna mambo kadha kadha ya kujitafakarisha. Kwanza kauli kwamba ile swala la wao kubanana na kusongamana mpaka wakafariki wengine mpaka wengine wakaathirika, kwamba ni kosa lao. Sisi tunaona ni kujitoa kwenye wajibu, kwa sababu serikali ina wajibu wa kulinda usalama wa wananchi wake. Na serikali inalinda kwa namna gani? Inalinda kwa vyombo vyake vya dola, polisi na vyombo vingine vya dola. Kwa hiyo inaposema kwamba sababu yao ni kama unamlaumu mtu ambaye ameathirika. Kwa hiyo serikali inapaswa yenyewe ndiyo ihakikishe usalama hao watu, na kama imetokea bahati mbaya kama ilivyotokea, basi walitakiwa kuomba radhi, kusema kwamba hatukujua watu watakuwa wengi au hatukujipanga, hatukupanga majeshi yetu kwa wingi, kwa hiyo usalama wao umekuwa hatarini na wengine wamefariki kabisa. Kwa hiyo swala tunaona kama ni kujitoa kwenye wajibu.
Na labda unaona nani anapaswa kuwajibishwa na ajali hii na vifo hivi?
Usalama wa raia uko chini ya jeshi la polisi. Ndio maana mikusanyiko yote polisi wana jukumu la kuhakikisha kwamba watu wanakaa kwa usalama, iwe ya mikusanyiko ya amani, iwe ni maandamano, iwe chochote kile, wana hilo jukumu. Kwa hiyo walipaswa kutuomba radhi wa Tanzania kutokana na swala hilo, lakini sio tu kutuomba radhi, kuhakikisha kwamba kwa mikusanyiko mingine basi wanajipanga mapema na kuweka askari wengi zaidi, na wangejua tu, kwa sababu watu walianza kuja wengi polepole, baadaye wakaanza kuwa wengi. Kwa hiyo walipaswa kuleta majeshi mengi zaidi au maaskari wengi zaidi waweze kulinda usalama. Lakini pia baadaye kwenye matukio mengine ya mazishi waliondoa ili kwenda kuona mwili.
Na nini?
Kwa hiyo hayo yangeweza kuwa yameonekana kuanzia siku ya kwanza kwa watu wamekuwa wengi sana, basi watu waone jeneza badala ya kuona mwili.
Na sasa ni kitu gani kilipaswa kufanywa kuona kwamba haki inatendeka kwa waliohusika katika ajali hiyo ama familia zao?
Ndio. Kwa familia husika kwa kweli hatuwezi kuwarudishia wapendwa wao, hawawezi kulipwa fidia kwa mujibu wa sheria zetu za sasa hivi. Hawawezi kufanya chochote. Ni ile kuonyesha kwamba kwa utu kwamba kosa limetokea, tunawajibika kuhakikisha kwamba tunaomba radhi, haitatokea, kwa sababu haitarudisha waliofariki. Yani tunataka serikali ingeonyesha au chombo cha dola cha polisi kingeonyesha kwamba kinasikitishwa na mambo yaliyotokea. Kuna uzembe uliofanyika. Kama kuna mtu ambaye ni askari alitakiwa alete maaskari wengi zaidi, achukuliwe hatua yule yule ambaye alipaswa kuhakikisha kuna usalama pale uwanjani.
Ni Ann Henga, mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu.